Karibu tena mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1 na asante kuendelea kutizama jukwaa lako la mkulima, jukwaa linalokufunza mengi kuhusu mbinu tofauti za kilimo na jinsi ya kufanya kilimo biashara. Viazi ni mboga na kama watafiti wanavyotuarifu, kuna aina mbalimbali ya viazi, kila mojawapo ikiwa na matumizi mbalimbali. Lakini ili kupata mbegu safi ya viazi lazima utafiti ufanywe tena wa hali ya juu. Karibu katika maabara ya tissue culture ya viazi tujifunze zaidi.
Kuna aina nyingi ya viazi mboga, lakini zile zinazotumiwa hapa kwetu nchini ni takriban viazi mboga 14. Baadhi yazo ni kama vile Shangi, Dutch, Unica na Kenya Karibu. Hapa ni katika maabara ya viazi aina hii ya tissue culture.
Mimi naitwa Joseph Ngaruya, nafanya hapa KALRO Tigoni, Kenya Agriculture, Livestock and Research Organization. Na hapa tuko hapa ni Tissue Culture Laboratory. And hapa hivi Tissue Culture Laboratory tutaona ukifanya tissue culturing ya mimea hii ya viazi. Kila wiki, every 3 weeks tunakuanga tukichukua mmea kama unakuwa hivi, tunafanya kukatakata, kwa kimombo tunaita subculturing. Na subculturing ni kukata mmea moja kama mara 5, unaweka kwa kichupa kingine kama hiki kina chakula ya mimea, na baada ya wiki 3 mimea inarudi tena inakuwa kiwango hiki. Unarudia hiyo process, na within a short time unakuwa na mimea mingi kwa wakati mfupi.
Lengo lao kuu ya kukatakata mimea hivi ni ili wapate mimea mingi ya kupanda kwa ajili ya mbegu safi za kutumiwa na wakulima. Lakini kabla ya kuanza kukata mimea yako, lazima uhakikishe chumba chako unachotumia ni kisafi.
Kabla tuanze hii procedure ya tissue culture, lazima tu spray Jik, ethanol na Dettol, ili kazi wakati wa tissue culture ikianza unafanya pahali pasafi, kwa sababu hapa lazima tukuwe na usafi wa hali ya juu.
Changanya mchanganyiko wa Jik, Dettol na ethanol kwa chupa kwa ajili ya kuua viini. Si chumba tu kinachosafishwa. Vifaa kama visu lazima vipitishwe kwa moto ili kuua viini. Haswa baada ya kumaliza kukata sampuli moja, lazima uvipitishe kwa moto kabla ya kukata sampuli nyingine.
Hapa hivi tuna spray hizo vitu Dettol na ethanol na Jik ili kuua viini vile vitakuwa hapa, ili kazi ikianza mimea isipate viini vibaya.
Baada ya kukata, basi hupelekwa kwa chumba chenye joto lifaalo kwa ajili ya ukuzi na kutoa mizizi ili viweze kupandwa.
Sasa hapa kwa tissue culture laboratory tukiwa na enough populations, tukiwa na enough viazi, kwa sababu kila mmea ni viazi, ni mmea moja ya viazi. Ikitoka hapa itaenda greenhouse. Hapo greenhouse tutapanda kwa kila mmea tunapanda kwa pot iko na sterilized soil. Hapo hivyo itakuwa kama viazi hii inakuwa kwa shamba. Lengo letu la kupeleka huko kwa greenhouse ni sasa tukuze mbegu. Lakini kabla tukuze mbegu iende kwa shamba, lazima tuangalie kama bado ina magonjwa. Ni kwa kimombo virus indexing. Tukiona viazi baada ya kupanda ikiwa 5 weeks after planting kwa hizo pots, tukifanya hiyo indexing ya viruses, tukiona haina hiyo viruses zinafanya zinakuwa zikiaffect yield ya viazi ama kufanya viazi inachoka, inaenda kwa hiyo stage nyingine ya kupelekwa kwa sasa kwa field. Kwa field ndio tunafanya multiplications mara 3. Sasa ikifika mara 3 ndio tunauzianga wakulima kama certified seed baada ya KEPHIS kudhibitisha that hiyo mimea iko sawa.
Katika chumba hiki cha glasi, mimea ile iliyokatwa-katwa sasa hupandwa kwenye majivu ya nazi, bali si mchanga, ili kuzuia wadudu na magonjwa. Viazi hivi vikitoka kwa maabara huwa viazi vidogo, navyo hupanda wakitumia mbinu tatu za upanzi.
Na ningetaka kuanza Tuanze na kusema hizo mini tubers zikikuziwa hapa kutoka laboratory. Kuna method tatu yenye inafanywa hiyo multiplication. Method ya kwanza ni hii tunaona nyuma yetu hapa, tunaita aeroponic. Viazi inakulia kwa hewa na hakuna mchanga hapo. Chakula kinapatikana kutoka kwa maji yenye inakaa kama spray. Sasa mizizi inachukua ni chakula kutoka kwa mizizi, yaani kwa maji na inakuwa. Halafu viazi inatolewa kulingana ikiwa tayari inavunwa kulingana vile inaendelea kukomaa. Hiyo method nyingine ni hii yenye tuko nayo hapa nyuma yetu upande huu mwingine tunaita hydroponic. Hiyo ni method ya pili ya kumultiply hizo mbegu zikishatoka kwa laboratory. Na method ya tatu ni hii ya tulikuwa tunaita conventional method yenye tuko na pots, ina mimea tunawekwa kwa pot, alafu tunakuwa. Kuna hiyo nyingine ya kukata inawekwa kwa mchanga, changarawe, alafu inaendelea kuweka viazi. Sasa hizo method tatu, hizo mbegu zote zikitoka ndio zinapelekwa kwa shamba na ndio tunaita nuclear seed stock.
Mbinu hizi za hydroponic, aeroponic na conventional zote tatu zina uzuri na ubaya wake, na mazao pia huwa mbalimbali. Zote hazitoi mazao sawia.
Aeroponic inazaa mazao mengi kwa msimu mmoja ikilinganishwa na hizi zingine, lakini nayo inatumia pesa nyingi ku maintain hiyo crop hiyo miezi 5. Tuseme hii ya nyuma yetu ya hydroponic inazaa mazao mengi, lakini nayo ni iko na bei ghali kufanya ile tunaita investment. Juu ukisikia hata saa hii unasikia stima ikilia, inalia 24 hours times 5 months. Juu hiyo viazi inatakiwa iwe hapo kwa about 5 months. Ya kwanza ni kama tukisema kama hii ya aeroponic na hydroponic, stima ikipotea kuna shida hapo, kwa sababu hiyo mbegu haiwezi endelea vizuri, hata inaweza potea kabisa. Nyingine ni hizo chemicals zenye zinatumika pia ni za bei ghali na labor pia sio kitu kidogo hapo,
Kwa wakati huu, viazi mboga vinapendwa sana kwa sababu ya matumizi yake mbalimbali. Si kwa mchuzi, vibanzi, mokimo. Ndio maana wakulima wengi wameingililia kilimo hiki cha viazi, na wengi wao hutumia mbegu ile ile wamekuwa wakitumia tangu jadi.
kwa sababu viazi wakati huu ndio namba 2 kwa upande wa utumishi kwa chakula, na kila mtu anataka kutumia viazi. Kwa hivyo hiyo demand ya viazi tena ikatufanya tuwe na challenges.
Mbegu wanazotumia kukatakata, kuna zile zimetoka nchi za kigeni na kuna zile wamekuza na kutengeza wenyewe. Lakini licha ya hiyo, bado wanakabiliana na changamoto mbalimbali.
Tuko na challenges za magonjwa, wadudu na hata wanyama wa porini wenye wanaharibu, lakini wakati huo ni wakati ziko kwa shamba ya field multiplication. Lakini hapa sana sana tunasumbuliwa na wadudu na hizo madawa ya chakula hiyo hii viazi.
Kisha, baada ya wakulima kupata mbegu safi, wanaweza kupanda shambani. Kuna wale hupenda kupanda aina moja ya viazi na kuna wale hupenda kupanda aina mbalimbali ya viazi. Bora tu ujue mahali mbegu imetoka.
Sasa wakulima wawe wakitumia mbegu yenye wanajua mahali imetoka, juu shida ikitokea ya magonjwa inaenda inaharibu hata mazao yao. Kwa hivyo kuna jinsi wanaweza kuwa wakijisaidia na masomo. Kwa hivyo ningetaka mtu akiwa anataka kukuza viazi ajaribu atafute msaada wa vile anaweza kukuza viazi vizuri, juu unaweza kuwa unafanya makosa na hujui.
Nawe hutakuwa na budi ya kufurahia mazao iwapo utapanda viazi pekee ama viazi pamoja na mahindi ama mimea mingine. Kuwa mwangalifu haswa wakati wa kupalilia na kuvuna ili usivikate viazi kwa jembe ama kuvuna viazi vidogo mno.
Njia zote hizo tatu, aeroponic, hydroponic na ya mchangani, unaweza kuzitumia pia wewe mkulima, lakini kwanza pata maelezo, kwani kuna zile ghali mno Na pia ujue mazao yake yako vipi. Iwapo umepanda viazi na mahindi, kuwa mwangalifu haswa upande wa wadudu na magonjwa, na pia wakati unapovuna na kupalilia ili usiharibu mmea mmoja. Wacha sasa tupate vidokezo kisha tuendelee. Kulingana na Baraza ya Ukuzi wa Viazi nchini, mmea huu ni wa pili kwa wingi baada ya ukuzi wa mahindi. Ukuzi huu unaweza ukajipatia hela kwa jamii na pia kama kitoweo kwa familia yako. Ni hayo tuliokuandalia hii leo, lakini usikose kujiunga nasi tena juma lijalo, tuendelee kuchanganua mengi katika nyanja hii ya kilimo. Iwapo una swala lolote ama pengine ungependa tuzuru shamba lako, usisite kutujuza kupitia nambari zilizopo kwenye runinga yako. Hadi juma lijalo, nimekuwa wako Frederick Mbadha. Kwaheri.